Naku nae roho yangu, roho yangu nai urani rani.
Kila wakati. Ndugu zangu, wanazanka wenzangu, wanabahi wenzangu, mimi kama mama leo nimehemewa sana. Mimi kama mkuu wenu wa wilaya leo nina msiba mkubwa sana. Ndugu zangu, wamesema viongozi wenzangu hapa, lakini wamesema viongozi wetu wa dini. Mimi leo nimepoteza wananchi wawili. Nimepoteza mwanafunzi wa form 1, nimepoteza wanafunzi wawili wa shule ya msingi. Kwa mimi nina msiba mkubwa sana. Sisi na viongozi wenzangu na wananchi wote wa Bahi na hasa wananchi wa kata hii ya Zanka na kijiji cha Zanka, tunahitaji faraja kubwa sana. Tunahitaji maombi yenu. Tunahitaji mshikamano wenu. Sisi kama viongozi, lakini pamoja na familia hii. Ndugu zangu, jambo hili kama alivyoeleza viongozi wenzangu halielezeki kwa maneno ya kawaida. Halielezeki na likaeleweka kirahisi. Lakini niwaombe sana. Sisi kama serikali kiongozwa na mkuu wetu wa mkoa, naye anaungana nasi wilaya ya Bahi, niendelee kuhakikishia ndugu zangu, tusingependa ndugu zetu, ndugu yetu Hosea na mke wake na vijana wetu waondoke kwa udhalilishaji wa namna hii. Hatua zote stahiki ndugu zangu zitachukuliwa. Na ndio maana toka tulipopata taarifa hatukusema jambo hili la familia. Jambo hili ni la kwetu serikali, na ndio maana tuko hapa toka jana usiku. Tumekesha hapa kuhakikisha kwamba tunalisimamia na kulifuatilia na kuona sasa kwamba hapana, imetosha. Lakini niseme ndugu zangu wanazanka, mambo haya hayapangwi nje, yanapangwa hapa. Na mimi niwaambie ndugu zangu, serikali yenu hii mlioipa dhamana ya kuwa madarakani, kazi yake ni kulindeni amani na usalama wenu. Lakini usalama wenu ndugu zangu unaanza na ninyi. Muisaidie serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan tuweze kuwabaini. Lakini wametuambia viongozi wa dini, kila mja atavuna alichopanda. Tunaamini hata hawa watesi, waasi, washenzi watavuna walichopanda. Wanadhani wamejificha, lakini tunahakikisha kwamba tutahakikisha kwamba tunawapata. Kwa sababu zipo damu zisizokuwa na hatia. Kama walikuwa na hatia na Hosea, Agnes wetu, Editon wetu, Isaac wetu na Magdalena wetu wangetuachia. Lakini tunasema hakuna mtu yoyote atakayejichukulia sheria mkononi, hata kama una jambo na mwenzio. Vyombo vipo, njoo tushauriane, tusemezane, tuambizane. Hakuna changamoto ambayo unaweza ukatoa uhai wa mwenzako. Lakini niendelee kuwaomba sana wanabahi, hatuwezi kuanza mwaka na tukio la masikitiko kubwa namna hii. Viongozi wa dini niwaombe sana, madhehebu yote tusimame kwa imani zetu, maana hii ni laana. Tusije tukawa kama kina Kaini, kama alivyosema mheshimiwa mbunge, tukapata laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tusimame, tuliombee jambo hili, Tufungie jambo hili, tukemee dhambi hii kama ipo mioyoni mwetu, kwa sababu unajua watu hawa hata kama wametenda wa nje ya Zanka, waliochora na kuratibu jambo hili ni lazima ni wanazanka. Niwaombe wanawake wenzangu, kama unatunza kijana ambaye humuelewi tabia yake, unaweza ukazaa kweli mtoto, kwa sababu hata waliotenda hili tukio wanao wazazi wao. Unaweza ukatunza mtoto, lakini kumbe kwa unamtunza mfuasi wa shetani. Muibue, humuwezi, tuletee sisi serikali, tunazo nyumba za kuwatunza. Useme huyu wa kwangu, hapana. Leo katenda hili nyumba hii, kesho atatenda kwako. Kama una kijana ambaye unadhani humuelewi mienendo yake, mripoti kwenye vyombo vya sheria. Usimwonee huruma. Wewe baba, wewe mama, unaweza ukazaa jambazi, ukazaa katili. Huyo sio mtu wa kwako mwema. Tunaelewana wananchi wenzangu? Tufichue. Hata wewe mama, kama unaona mume
Na naku nae roho yangu, roho yangu nae urani rani.
kila wakati. Ndugu zangu, wanazanka wenzangu, wanabahi wenzangu, mimi kama mama leo nimehemewa sana. Mimi kama mkuu wenu wa wilaya leo nina msiba mkubwa sana. Ndugu zangu, wamesema viongozi wenzangu hapa, lakini wamesema viongozi wetu wa dini. Mimi leo nimepoteza wananchi wawili. Nimepoteza mwanafunzi wa form 1, nimepoteza wanafunzi wawili wa shule ya msingi. Kwa mimi nina msiba mkubwa sana. Sisi na viongozi wenzangu na wananchi wote wa Bahi na hasa wananchi wa kata hii ya Zanka na kijiji hii cha Zanka, tunahitaji faraja kubwa sana. Tunahitaji maombi yenu. Tunahitaji mshikamano wenu. Sisi kama viongozi, lakini pamoja na familia hii. Ndugu zangu, jambo hili kama alivyoeleza viongozi wenzangu halielezeki kwa maneno ya kawaida. Halielezeki na likaeleweka kirahisi. Lakini niwaombe sana. Sisi kama serikali kiongozwa na mkuu wetu wa mkoa, naye anaungana nasi wilaya ya Bahi, niendelee kuhakikishia ndugu zangu, tusingependa ndugu zetu, ndugu yetu Hosea na mke wake na vijana wetu waondoke kwa udhalilishaji wa namna hii. Hatua zote stahiki ndugu zangu zitachukuliwa. Na ndio maana toka tulipopata taarifa hatukusema jambo hili ni la familia. Jambo hili ni la kwetu serikali, na ndio maana tuko hapa toka jana usiku. Tumekesha hapa kuhakikisha kwamba tunalisimamia na kulifuatilia na kuona sasa kwamba hapana, imetosha. Lakini niseme ndugu zangu wanazanka, mambo haya hayapangwi nje, yanapangwa hapa. Na mimi niwaambie ndugu zangu, serikali yenu hii mlioipa dhamana ya kuwa madarakani, kazi yake ni kulindeni amani na usalama wenu. Lakini usalama wenu ndugu zangu unaanza na ninyi. Muisaidie serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan tuweze kuwabaini. Lakini wametuambia viongozi wa dini, kila mja Atavuna alichopanda. Tunaamini hata hawa watesi, waasi, washenzi watavuna walichopanda. Wanadhani wamejificha, lakini tutahakikisha kwamba tunawapata, kwa sababu zipo damu zisizokuwa na hatia. Kama alikuwa na hatia na Hosea, Agnes wetu, Editon wetu, Isaac wetu na Magdalena wetu wangetuachia. Lakini tunasema hakuna mtu yoyote atakayejichukulia sheria mkononi, hata kama una jambo na mwenzio. Vyombo vipo, njoo tushauriane, tusemezane, tuambizane. Hakuna changamoto ambayo unaweza ukatoa uhai wa mwenzako. Lakini niendelee kuwaomba sana wanabahi, hatuwezi kuanza mwaka na tukio la masikitiko kubwa namna hii. Viongozi wa dini niwaombe sana, madhehebu yote, tusimame kwa imani zetu, maana hii ni laana. Tusije tukawa kama akina Kaini, kama alivyosema mheshimiwa mbunge, tukapata laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tusimame, tuliombee jambo hili, tufungie jambo hili, tukemee dhambi hii kama ipo mioyoni mwetu, kwa sababu unajua watu hawa hata kama wametenda wa nje ya Zanka, waliochora na kuratibu jambo hili ni lazima ni wanazanka. Niwaombe wanawake wenzangu, kama unatunza kijana ambaye humuelewi tabia yake, unaweza ukazaa kweli mtoto, kwa sababu hata waliotenda hili tukio wanao wazazi wao. Unaweza ukatunza mtoto, lakini kumbe kwa unamtunza mfuasi wa shetani. Muibue, humuwezi, tuletee sisi serikali, tunazo nyumba za kuwatunza. Useme huyu wa kwangu, hapana. Leo katenda hili nyumba hii, kesho atatenda kwako. Kama una kijana ambaye unadhani humuelewi mienendo yake, mripoti kwenye vyombo vya sheria. Usimwonee huruma. Wewe baba, wewe mama, unaweza ukazaa jambazi, ukazaa katili. Huyo sio mtu wa kwako mwema. Tunaelewana wananchi wenzangu? Tufichue. Hata wewe mama, kama unaona mume wako humuelewelewi, kwa sababu siku zote muovu njia zake huwa hazieleweki.